Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Klabu ya Simba imeendelea na mfululizo wa matokeo mabaya mara baada ya kupoteza mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba, huku likiacha mashabiki wakiwa hawaelewi mustakabali wa kikosi hicho, huku wengine wakiwa hawapendezwi na mwenendo wa kocha mkuu wa kikosi hicho Pablo Franco. Lakini miongoni mwa video ambazo zina trendi ni video ambayo ilikuwa ikiwaonyesha mashabiki wa Simba kabla ya mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar wakiwa kwenye maombi, wakiwa wanaomba Mungu awasaidie washinde mchezo huo wa Kagera Sugar kutokana na kuwa na mfululizo wa matokeo mabaya. Sasa alikuwa msemaji wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huyu ni Haji Manara. Kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii ameposti video hiyo kama unavyoiona hapo. Hao ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa kwenye maombi, wakiwa wanaomba Mungu awasaidie waweze kushinda mchezo wao ambao walikuwa wanaenda kucheza na Kagera Sugar, lakini hata hivyo mchezo huo wamepoteza kwa kufungwa goli 1-0. Sasa Haji Manara amewaandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Hivi hapa Makolo walikuwa wanakusudia Yesu gani? Yesu wa Nazareti tumjuae sisi hawezi kubariki sala za aina hii. Yesu Kristo ni mkubwa sana, acheni kumchezea hovyo hovyo. Ndiyo maana majibu mmeyapata leo. Kwanza, nani hajui nguo nyekundu ni alama ya nini? Wenzenu tulipokuwa tukisajili nyie mlikuwa mnaonyesha midoli, leo mnajifanya kusali kiuongo uongo. Hapana, kwendra. Hayo ni maneno ya Haji Manara kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii, akiendelea kuwananga watani zake wa jadi Simba ambao wameendelea kuwa na mfululizo wa matokeo mabovu. Lakini hakuishia hapo, aliposti video clip fupi ambayo ilikuwa inaonyesha mara baada ya mchezo huo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar katika mahojiano na Azam TV, ambapo msemaji wa Kagera Sugar ambaye alikuwa ni kocha ambaye ni Francis Baraza, yeye alikuwepo mara baada ya mchezo huo na kutoa maoni yake kiufundi, lakini kwa upande wa klabu ya Simba hakukuwa na mtu yoyote, yani walivyotoka uwanjani basi wote waliondoka. Sasa Haji Manara na yeye hakupendezwa na kitendo hicho, kwa hiyo na yeye akaamua kuwapa ujumbe, lakini pia akatuma ujumbe wake kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia hata uongozi ambao unasimamia swala zima la mpira, nikimaanisha TFF. Ujumbe wa Haji Manara ulikuwa unasomeka hivi: huu ni zaidi ya upumbavu na haivumiliki, kwani nani aliwaambia kwamba timu yao haipaswi kufungwa? Ni kuwakosea heshima kubwa wadhamini walioweka pesa ndefu kwenye ligi kuu yetu, ni kuwakosea adabu mashabiki na kutokuheshimu utamaduni wa mpira wenyewe. Na hii kiburi na kujiona wao superior ndio kinawaponza. TFF, fundisheni kwa vitendo jinsi ya kuheshimu watu wa pesa. Wao zipo katika majarida ya kipopo tu. Hope adhabu yenu itawapa funzo. Hatuwezi kuendesha mambo kihuni kihuni kila siku. Ipo wapi duniani timu isiyofungwa au GSM anawahujumu? Pumbavu. Hayo ni maneno ya Haji Manara akikemea vikali kitendo ambacho klabu ya Simba kimeifanya mara baada ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar, na viongozi wote lakini pia hata wachezaji wakaondoka wakakataa kuongea na media ambayo ni Azam TV juu ya maoni katika mchezo huo. Mara baada ya mchezo huo kati ya Simba na Kagera Sugar, sasa klabu ya Simba inasalia katika nafasi ya pili ikiwa na tofauti ya pointi 10 kati yao na vinara ambao ni klabu ya Yanga, ambao klabu ya Yanga ikiwa na pointi 35 huku klabu ya Simba ikiwa na pointi 25 na ikiwa tayari imekwisha kucheza michezo inayolingana. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini juu ya kitendo hicho ambacho klabu ya Simba imekifanya kwa kutoka uwanjani na kuondoka moja kwa moja bila kuongea na waandishi wa habari, akiwemo official broadcast wa matangazo ya mpira wa miguu Tanzania, nikimaanisha Azam.
TV, kwa hivyo wakaondoka. Hebu niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, basi ni kuombe ubonyeze maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili uhakikishe kwamba unaendelea kuwa wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu zote. E bana, mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye.